Kweli miwa mitamu.
Miwa mjini.
Eh bwana, unajua Mtibwa Sugar walikuwa wametupotezea vitu adimu. Sasa waliporudi leo sasa kwenye ligi kuu Tanzania, maana unajua walikuwa wameporomoka unajua. Kipindi wapo kwenye ligi kuu Tanzania bara, tulikuwa tunakula kula sana miwa. Wakija hapa tunakula miwa, ukienda kwa unakula miwa. Sasa ilipoporomoka kama rais wote Tanzania kakosa vitu fulani fulani hivi mwilini. Ila madam amerudi msimu huu, kama unavyoona nimemshamkaribisha kwenye msimamo wa ligi kwamba msimamo wa ligi nimemkaribisha kwa mwendo wa bodaboda. Kwa hiyo mimi kama rais wote Tanzania naendelea kula miwa namna hii.
Ni kama mua wa leo ni mgumu kidogo.
Hamna, sio mgumu. Hii inaitwa survive game. Unajua huyu ndo mara ya kwanza leo kuja kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Kwa sababu msimu wakati yupo Mtibwa Sugar, huu uwanja ulikuwa hujajengwa. Nilikuwa namkungutia kwa Mkapa, nilikuwa namkungutia kule Chamanzi kule. Sasa leo amekanyaga mara ya kwanza kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square, yani square huko wapi KMC Mwenge. Kwa hiyo nimemkaribisha, nimempa bodaboda. Kwa hiyo bodaboda nimempa maalum kwa ajili ya kutembelea kwenye msimu wote atakao kwenda kumaliza kama tutaba. Maana unajua sijaelewa sasa msimu huu kama hii miwa itakomaa komaa mpaka msimu ujao sijui tuendelea kuwa naye. Maana kule nyumbani kule miwa na nyewe kiwaga miteke miteke unaitaga vitindi. Sasa safari kidogo sitakuwa imekomaa, lakini inaonekana ina sukari sukari kipindi hiki kama amekuja kipingine vingine hivi. Kwa sababu kama wanaleta chachu chachu fulani fulani hivi kama una utamu utamu hivi, lakini waomba wakomee tuendelee kula miwa.
Kuna namna kama umeona utofauti.
Ila kikutana na mimi, kaka mimi kula miwa tu. Labda atasumbua watoto wa Mudi, Azamu. Hao ndo watasumbua, lakini kwangu mimi, akitana mimi kazi yangu kuingia kwenye mashamba miwa kula miwa tu kaka. Kwa kama unavyoona naendelea kula miwa. Sema sasa hapa kuna watu wanataabika. Kwa sababu tuliwaambia kipindi kile wakati wanaongoza ligi kuu Tanzania bara, tuliwaambia pigeni selfie za mwisho mwisho huko juu na mpige mpaka na picha mweke vyumbani. Wakawa nabisha. Sasa leo hii tumwangalia mtoto wa Mudi yuko mabonde kuinama kule. Sasa nasema namna hii haiwezekani ligi kuu, mimi bingwa uwanja niongoze ligi kuu, hata walala nje waongoze ligi kuu. Ligi kuu ina hadhi yake ndugu zangu, sijui nielewana sije. Hebu angalia ile migoli, umeona migoli ya Mohamed Salah kule, umeona migoli ya Mohamed?
Tuanzie hapo kwa Mohamed Hussein.
Mohamed Salah, malizia Mohamed Salah. Ukisema Mohamed Ukisema Mohamed Hussein anapatikana mtaani kaka.
Tumembadili jina.
Mbona ana cheo chake anaitwa Mohamed Salah. Ha, vipi kaka? Hebu angalia ule mgoli ule kaka. Ukienda benki unapata mkopo moja kwa moja. Mgoli wa Winome ule kaka. Mita 200 imo kaka, hatari ujue ile.
Kuna namna mnajivunia usajili wa Mohamed Hussein.
Watoto wa Mudi watataabika kwelikweli na huko mtaani wanateseka. Unamwachaje mchezaji kama yule? Kwanza yeye mwenyewe alipokuja huko akasema bora niende kwa mabingwa wa nchi. Mimi naenda kwa watoto wa Mudi ambao Yanga anakwenda kuchukua ubingwa mara 10 mfululizo. Hebu angalia kipindi kile wakati kwa watoto wa Mudi anamgea kapu la pointi 3 lile au kapu la nani la vikombe ambao kikombe kapu lenyewe liko hewa. Hamna hata kikombe. Sasa wanamgea lile gudulia lile wanabeba kikapu chenyewe kimeshonwa na nani na viroba. Wanakwambia beba hilo. Lakini huku tunaona alivyoingia tu ubingwa, alivyoingia cha ngao. Haya leo man the match kwenye mechi mgoli wa Winome ule kachukua man the match. Mtaje mwaka gani akiwa kwa watoto wa Mudi kuna shauri kuchukua man the match kwenye mechi? Hakuna. Lakini unavyoona bwana unaona ule mgani unajua unaitwaje ule? Acrobatic. Unaona jamaa
Subiri taratibu. Taratibu mzee wa Utopolo. Umesema lile goli linaitwa
ule mgoli wa Mohamed Salah unaitwa acrobatic. Sasa wewe maana acrobatic huwezi kuelewa. Nenda Cuba kule ukasoma ndio utajua maana ya Cuba maana yake ni nini. Kaka.
Celestine Ecua.
Mama Nimekwambia wote wamebadilika majina, aitwa kuwa kaka, anaitwa Chavi Chamvi Washa Washa.
Dudu Washa.
Hebu angalia ule mgoli mita ngapi bado ukipima? Baba ule mgoli umetoka mita 800. Golikipa alipouchungulia hivi, ule unaitwa mkuki wa sumu. Ule yani kama ni silaha AK47 ya kuulia tembo. Kaka baba magoli ya leo, magoli ya leo ya uyangasile, yani kama kulikuwa kuna kesi huko mtaani ukienda kituo cha polisi ukienda na ile migoli, kama kuna ndugu yako alikuwa kafungwa, anapata msamaha kupitia yale magoli kaka. Magoli yote acrobatic kaka. Hatari kaka.
Mzee Utopolo, umeona Dube?
Kwanza ndugu yangu umeuliza sehemu ambayo umenitekenya hata mimi rais wa Tanzania aliyemloga Dube, tunaomba tafadhali tafadhali, tunaomba mwachie kabla hatujafanya maamuzi wananchi. Dube bonge la mchezaji kama unaona kwenye mechi ya kimataifa kajituma, magoli karibu 6 yote kayakosa pale watoto wa Mudi hao. Kwenye mechi ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar magoli karibu mawili matatu anakosa. Watoto wa Mudi akishirikiana na Azam FC kwa wafunga madirisha, hao ndio waliomloga Dube. Yaani mimi nimekwambia tusimtafute mchawi, watoto wa Mudi pamoja na wale Azam, kwa sababu wakati Dube anatolewa kule wapi kule Azam FC kule, wa Azam bado walikuwa wanamhitaji. Sema sasa kwa sababu wale kwenye meza ya kimataifa walikuwa hawafiki mbali, ndio hiyo akaamua kuja Yanga. Hata ndugu zake alimwambia nenda kwenye timu ambayo inashiriki kwenye meza ya kimataifa muda wote, ndio kaja. Bora watoto wameumia kama unavyoona sasa hivi Dube. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuanikiza kila mwana Yanga, amuombe Mwenyezi Mungu, amuombe shetani. Hata mimi nitaenda Iringa kule liko ungua shoko kubaki mpini, ili mradi ni Mungu.
Unajua kule mkongo shuka kabaki mpini kule kwa mkoa kule. Nitaenda kumwombea Dube. Mimi najua kwenye mechi dhidi ya nani? Tanzania Prisons wale Nyapala wale. Wakapo kucheza tarehe 1 pale mkoani Dodoma. Mimi najua kwenye mechi hiyo kwa jinsi wanavyoonyesha performance. Ah, kiukweli mimi nina imani kabisa kwenye mechi hizi mbili tatu hizi. Hatujafika hii mechi ngapi kwenye ligi kuu ya tatu tunacheza. Kwa kabla hajafika mechi tano Dube anakwenda kufunguliwa. Wamemloga Dube nani? Yani Dube bonge la mchezaji. Yani yeye mwenyewe unaona anajituma na pambana, lakini watoto wa Mungu hawa jamani. Watoto wa Mudi muachie Dube. Na nyinyi Azam FC na nyinyi wafunga madishi muachie Dube jamani, amewakosea nini jamani? Ah jamani.
Mzee wa Utopolo, watoto wa Mudi wana kibarua na TRA. Kwa wewe unavyoona kwa yule mtoza ushuru watachomoka?
Nimekwambia mtoza ushuru anakwenda kujikusanyia mapato mapema kabisa kwa mtoto wa Mudi. Kwa sababu mtoto wa Mudi nimemfuatilia ule mchezo aliocheza na wale watu wa kulala usingizi wale usingizi wale. Mtoto wa Mudi kapelekewa pira uinome pale Benjamin Mkapa juzi. Ah, papatu papatu dela, wameshona dela pale. Sasa lile pira naolijua mimi na mtoto wa Mudi ndio ile pale. Lakini wale waloshinda tatu kule, ile cha kubanga cha kubanga. Sasa mpira ambao naujua mimi, ule unaocheza kwa Mkapa juzi. Pia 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 kijola. Sasa nikiangalia na mpira na wale wanaocheza TRA, wale tunalikuwa wanaitwa Tabora wale. Mechi ya kwanza msimu uliopita walinifungaga mimi. Si ndio wale wanaitwa ndio sema ndio mabado TRA. Sasa kama kipindi kile walikuwa wanaita Tabora ni moto. Sasa leo wakusanya mapato kama unavyomwambia mkoza, toa ushuru. Kwa wanakuambia jenga taifa kwa kutoa ushuru. Sasa siku ya itakuwa tarehe ngapi sijui. Itakuwa Alhamisi eh. Na waomba wale TRA, yani mtoto muda akikanyaga pale Tabora, yani wamning'inize kivyovyote. Wewe mradi wachukua ushuru wao. Mtoto muda achomoki hiyo mechi. Kwa pila mafuta tu, pila jimbi. Ana mpira jimbi yule baba. Ah, tena yule kama atamshindwa, yule mimi ndaenda kumuonyesha siku ya tarehe ngapi? Kwa mwezi wa 12 nakutana naye kwenye ligi kuu yule. Yule pila tatu pila jimbi yule. Nitakutana naye mwezi wa 12 naenda namnyosha yule. Lakini kwenye mechi ya TRA mtoto muda aende kutoka. Na hata kwenye hatua makundi baba yule atoboi yule. Hafiki mbali, robo hafiki hatua makundi anaishia hii kaka. Kaka, hana mpira na maajabu kaka. Eh bwana, mimi naendelea kula mua kama.
Bwana, sasa mimi nikuache uendelee kutafuna miwa.